Ili kuwa kwanza kupata update zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, comment. Bethlehem Gospel Revival Church, Tanzania.
Haleluya. Yes, yani huwezi kushinda, huwezi kushinda. Nakwambia kuna mtu hana nguvu za kupigana, lakini ana mdomo. Ile ngebe tu, ile kelele yake mwenyewe unasema basi, yaani unakimbia kelele. Mungu anataka kelele. Ukifika hapa ule ustaarabu weka kule pembeni. Sauti ya mapozi kaongea na mume wako nyumbani. Wewe hapa piga tu makelele, manake yaani popote tunapokwenda, iwe saluni, watu wanaenda kwenye mabaa, kwenye manini manini, lakini hapafananagi na kanisani. Yaani chunguza vyote unavyotembelea, kokote unakokwenda hakuna mahali kunafanana na wapi? Na kanisani. Kwa hiyo tukisema zile kelele, shangilia. Kelele moja tu ilimfanya Bartimayo akapata kuona. Kelele tu. Kwa hiyo kuna siri iko kwenye kelele ya mjuaji. Mtu ambaye hana nguvu yeye anatumiaga kelele. Yaani hiyo ngebe akisimama, utanifanya nini? Nimesema utanifanya nini? Yaani ulikuonyesha na hana nguvu. Lakini huo mkwara wa kelele tu unarudi nyuma na ngumi zako. Kelele tu ikipigwa, lazima shetani anaondokaga, anakaa pembeni.
Amen.
Haleluya. Amen. Jamani, mimi sina hata cha kusema Bishop.
Amen.
Lakini niseme kwa mwaka huu tena nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kukanyaga kwenye hii madhabahu. Kwangu ni mpya kwa sababu ndo mara ya kwanza. Na niseme kwangu muujiza wote ukitokea mwaka huu, hii madhabahu ndio itakuwa imesababisha.
Amen.
Kwa sababu ndio naanza hapa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo chochote ukikiona nimekifanya kikubwa, hii madhabahu itakuwa imehusika, kwa sababu unajua imenena mema.
Amen.
Si ndio? Lakini pia nimshukuru Bishop, asante sana baba yangu. Mungu akubariki sana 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 sana. Mungu akutendee mema. Asanteni sana wachungaji wote mliosimama pamoja na baba, mkasimama naye kwenye hii huduma, mkaandaa huduma nzuri. Mimi furaha yangu, unajua hapa mjawa wengi, lakini niliona ile vurugu ya pale uwanjani, inaonekana kanisa lina uhai kabisa, kanisa lina uhai. Mimi ningekuwa wewe ningeshangilia.
Amen.
Kanisa lina nini? Na ili mshinde, mimi nawapa tu siri ndogo. Yaani mkwara lazima. Yaani ili mshinde na wajae hapa, mkwara lazima. Sawa sawa. Zile shangwe na vigelegele na zile nderemo mkiwa kwenye ibada ya kawaida, nawaambia hivi ndio zinasababisha mtu anatamani. Amesikia ndio maana.